Ebana, karibu katika show yako pendwa na ya kijanja inafahamika kama Mchakato Kitaani. Na leo niko mitaa ya Ipagala, Dodoma hii, wilaya ya Dodoma Town, eneo la Kisasa Sheli, mtaa wa Ipagala. Sasa nimekuja kupiga stori na bi mkubwa ambaye ni mchakalikaji, anajishughulisha na masuala ya upikaji wa uji. Utafahamu mambo mengi kuhusu yeye, kwa nini ameamua kujikita kwenye biashara ya uji na asifanye biashara nyingine. Hapa eneo hili ni Ipagala B, karibu na shule ya msingi Ipagala. Naitwa Temperature Tatino one and on the baddest. Ungana nami mwanzo mpaka mwisho hapa hapa ndani ya Mikono Salama Online TV. Asante kwa wewe ambaye umesha subscribe katika YouTube channel yetu ya Mikono Salama Online TV na kujipatia vipindi pendwa. Na kushukuru, endelea kuwa nami. Hala. Habari?
Nzuri za kwako.
Salama. Unaitwa mama nani?
Mimi naitwa Mama Gelvas, ila jina langu la biashara naitwa Mama Uji.
Ah, Mama Uji.
Ndio.
Sasa Mama Uji, biashara yako ya uji ulianzia na mtaji wa bei gani?
Biashara yangu ya uji nilianza na mtaji wa shilingi 10,000.
Bukuteni tu ambayo umeanza nayo?
Ndio.
Mbona ndogo?
Ndio hiyo pesa ambayo nilianza nayo.
Yaani bukuteni ukiwa unamaanisha hapo hapo ni yani mahitaji gani ambayo yanakamilisha hiyo bukuteni?
Hapo nilianza kwa sababu nina aina mbili za uji ambao nauandaa. Nina uji wa mchele na uji wa ulezi. Shilingi 5,000 nilitumia kununua ulezi kilo 2 na mchele nusu kuchanganya katika unga uji nani ulezi. Mchele nikawa nimechukua mchele nusu kwa ajili ya unga wa mchele nani uji wa mchele. Ndio hiyo pesa niliyokuwa nimeanza nayo.
Sasa kwa mfano mtu akitaka sasa kuingia kwenye hiyo biashara ya uji, yani vitu gani ambavyo anahitajika kuwa navyo? Aidha sijui mkaa, sufuria na vitu kama hivyo.
Vitu ambavyo anatakiwa kuwa navyo, yani vitendea kazi, kwanza awe na ulezi, mchele, sukari, nazi, hiriki, hivyo yani.
Na upatikanaji wake hivyo vitu ni uko vipi yani mpaka vinapatikana?
Ni madukani na ni rahisi sana. Ndio.
Na sasa biashara yako umetuambia umeanza na bukuteni, mpaka sasa hivi biashara yako yani umefikia wigo gani yani mpaka biashara imekuwa au ndo hivyo?
Kwanza nilianza na chupa 2 za uji na mpaka sasa nina chupa kama 8 au 10.
No, chupa 10.
Ndio.
Kutoka chupa 2 za uji.
Ndio.
Na ilikusukuma nini mpaka ukaamua kujikita rasmi katika biashara hii ya uji?
Niliona nijikite katika biashara ya uji kwa sababu ni biashara ambayo nimeiona mimi binafsi kwamba ni inalipa.
Na kikombe kimoja cha uji kina kosti bei gani?
Ni shilingi 500 kikombe kidogo, kikubwa shilingi 1000.
Na uji ni jelo kwa buku.
Ndio.
Na wateja wako hasa wanapatikana ni yani unauza uji muda gani?
Uji nauza asubuhi pamoja na jioni. Asubuhi nakuwa na uji wa ulezi, maziwa na chapati pamoja na chai ya rangi.
Na wateja wako wakuu hasa umelenga katika rika gani? Watoto, watu wazima na jinsia ipi hasa ndo watumiaji wakubwa wa uji kwa asubuhi na jioni?
Sana sana ni watu wazima. Ndio.
Ni jinsia ipi ambayo wanakupiga tafu katika hiyo biashara yako ya uji?
Ni jinsia zote tu wananipiga tafu. Siwezi nikasema kwamba labda ni jinsia ya kike au ya kiume ndo wananipiga tafu, yani ni jumla, yani kwa ujumla ni wote.
Ya, bado tupo na Mama Uji ndani ya Ipagala B. Utafahamu vitu vingi. Ameanzia na mtaji wa bukuteni tu ambao mpaka leo hii amekuwa prouded. Alianza na chupa 2 na leo hii anauza mpaka chupa 10 kwa siku. Hapa hapa ndani ya Mikono Salama Online TV tunakuletea updates hizi.
Yangoche.
Kila biashara lazima kuwe na changamoto na mafanikio. Tunaanza na changamoto. Katika kazi yako na biashara yako ya uji, umekutana na changamoto zipi ambazo zikakufanya useme da, kweli biashara ni ngumu?
Changamoto si kubwa sana, ni ndogo ndogo tu. Kwa mfano pengine labda anaweza akaja mteja pengine hata umfahamu, akanywa uji, kwa sababu wateja ni wengi, kwa umeenda kuhudumia sehemu nyingine, akaondoka na pesa. Hiyo ni changamoto mojawapo.
Na vikombe watu wanaondokaga navyo ama?
Hapana, vikombe huwa haondoki navyo. Mara nyingi utakapomkuta, kwa sababu mimi biashara yangu sikai sehemu moja, ni biashara ambayo ninasambaza. Pamoja na kwamba nina sehemu maalum ambayo ninauzia, ila kuna sehemu ambayo pia huwa nasambaza. Vikombe huwa mara nyingi wanaviacha hapo hapo.
Sasa bi mkubwa hapa ametuambia changamoto anazokutana nazo, na mimi naamini katika hizo changamoto ndo njia ya mafanikio inayopatikana. Sasa unaweza ukatuambia mafanikio gani ambayo umeyapata kutokana na biashara yako hii ya uji?
Asante. Mafanikio niliyoyapata mojawapo ni kwamba nimejiongezea marafiki wa pande zote mbili, wa kike na wa kiume, watu wakubwa na watu hata wale sema watu wakubwa ambao tu nimejiongezea marafiki kwa ujumla.
Ya, hapa bi mkubwa anatuambia bwana amepata channel, fursa nyingi ambazo kupitia biashara yake ya uji amezipata. Sasa wakati tunaendelea katika kufunga funga show yetu, unaweza kutuambia chochote kile kwa kijana na mtu ambaye anatutazama wakati huu, ana mavyeti yake, amemaliza chuo kikuu na yupo tu mtaani anasubiri kuajiriwa, una kitu gani cha kuambia watu kama hao?
Asante. Ushauri wangu ni kwamba wasibweteke, fursa zipo nyingi, wachangamkie kama hivi mimi nilivyojikita katika upikaji wa uji.
Huyu ni Mama Uji, ameshatuambia mambo mengi sana. Nikiendelea kuongea nahisi nitaonekana mwongeaji sana. Majina yangu kamili naitwa Temperature Tatino One and on the baddest. Kutokana na mazingira ambayo nilimkuta nini na mpaka leo hii ametuambia mambo mengi mengi sana. Unachotakiwa kufanya ni kuendelea kusubscribe YouTube channel yako ya Mikono Salama Online TV. Sina mengi, nikutakia utazamaji mzuri wa vipindi vinavyoendelea. Hala.